Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jioni ya Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi hii leo ni kwamba mamia ya waombolezaji wamemsindikiza aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha TV Sibuka Lulu Oscar Mkumbo katika safari yake ya mwisho. Mimi ni Amina Chekanaye, ungana nami ili uweze kufahamu mambo mengi kutoka hapa TV Sibuka. Aliyekuwa mtangazaji wa TV Sibuka marehemu Lulu amezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wakizungumza wakati wa maziko hayo, baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu wamesema marehemu alikuwa ni kiungo kizuri kwa wafanyakazi, ndugu, jamaa pamoja na marafiki.
Kwa kweli Lulu alikuwa ni mtu mcheshi sana na alikuwa ni mtu ana ushirikiano kwa wenzake, alikuwa ni mtu mwelewa, ni mtu anayependa kusikiliza wengine wanamueleza nini, anapenda kujifunza wakati wote. Kwa kweli kufariki kwake au msiba wake umetuachia pengo kubwa katika majukumu yetu ya kila siku, kwa maana ya ofisini, kwa kuwa alikuwa ni pamoja na kuwa kama mfanyakazi mwenzetu, pia alikuwa ni kama ni rafiki kwa kila mmoja wetu, na alikuwa ni mtu wa pekee sana.
Pengine labda kama ofisini, uhisi kama labda kumetokea nafasi ambayo ni pungufu na umejiandaje labda kuweza kuikabili hiyo nafasi?
Mpaka sasa bado tunaendelea kufikiria, kwa sababu Lulu alikuwa na mchango mkubwa sana na mchango wa pekee. Alikuwa ni mtu mwenye kipaji na kwa kweli kuziba pengo lake itachukua muda.
Naitwa Julius Chami, ni mkuu wa chuo cha Royal College of Tanzania, mahali ambako Lulu Oscar amesoma. Kwa jumla niseme kwamba Lulu Oscar nilimpokea akiwa bado kijana mdogo, akitokea shule ya sekondari, na kwa mara ya kwanza alikuja kuanza masomo ya uandishi wa habari pale chuoni kwangu. Nilimfahamu vizuri kwa sababu alikuwa mtoto mchangamfu, alikuwa mtoto mwenye bidii chuoni, alikuwa mtoto ambaye alikuwa anaweza ku organize mambo, kuyaweka sawa na kuongoza wenzake. Alikuwa ni kijana ambaye angeweza kuwa kiongozi mzuri huko mbele tuendako, lakini bahati mbaya leo tumempoteza. Hata mimi napata masikitiko makubwa sana. Kifo chake kimenishtua sana kwa sababu kama wiki tatu nne zilizopita tulikuwa tunawasiliana naye kwenye Facebook ya Royal College of Tanzania, na yeye alikuwa na mchango mkubwa sana katika kutoa mawazo na changamoto mbalimbali ndani ya mtandao wetu. Na nimeshtuka tu kuona tena kwenye mtandao kwa mara nyingine wakiniambia kwamba Lulu Oscar amefariki dunia. Kwa kweli msiba wake umenishtua sana.
Labda unaweza kuwaambia watazamaji wetu ni kitu gani ambacho alikizungumza cha mwisho ambacho hadi leo unakikumbuka?
Kwa mara ya mwisho nilipoongea naye tulikuwa tunapanga mipango ya kusherehekea miaka 10 ya chuo cha Royal College ambayo ilikuwa ni mwaka jana, na alishiriki kikamilifu sana katika shughuli nzima ya kuandaa sherehe hiyo, na yeye alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wametatua changamoto nyingi sana katika zoezi zima la kuandaa sherehe hii ya miaka 10 ya chuo chao cha Royal College of Tanzania.
Ali Mohamed Baucha na Lulu ni mtu wangu wa karibu sana katika kazi zetu hizi. Na msiba umenisikitisha kusema kweli, kiundani kabisa imeniuma sana kwa sababu mpaka mara mwisho nakumbuka alikuwa anataka kuingia kwenye fani ya muziki. Kwa hiyo mimi kama producer nilimshauri na akafanya baadhi ya nyimbo ambayo ndio nyimbo yake moja inaitwa Lulu wa Ukweli, na akafanya, bahati nzuri tukaipeleka kwenye radio ikaanza kupigwa. Kwa hiyo ninasikitisha kusema kweli kwa sababu ilikuwa bado hatujafikia sehemu ambayo tulikuwa tumeipanga, hatujafikia yale malengo hasa na malengo yake hasa ambayo alikuwa amekusudia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo mimi imeniumiza. Vile vile ni kwamba ni rafiki yangu wa karibu sana na tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nasikitika kwa kweli. Yeah.
Labda kwa uwepo wake tunaweza kuwashauri nini wasanii au watu ambao walikuwa nao karibu kwa ujumla?
Mimi nafikiri tunatakiwa tujitambue kuhusiana hasa na swala hili ni la msingi sana.
Kwamba tuwe wakarimu, tuishi na watu vizuri, vile vile tuzipende dini zetu, tuwe tunasali na mambo ya msingi mazuri tuyafanye hapa duniani ili kesho na kesho kutwa ikitokea swala kama hili inakuwa ni rahisi hata kupokelewa na watu vile vile kama mwenzetu Lulu ambavyo alivyopokelewa. Naona hapa watu wengi wamemuunga mkono tukiwemo na sisi. Kwa hiyo nawahusia sana watu wawe katika hali hiyo. Vitu vingi sana nitamisi akiwepo kama urafiki wa karibu vile vile katika vipindi vile vile vya Pepeta Afrika tulikuwa tushamzoea. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo tutaweza tukaimisi sana kusema kweli, kwa sababu ni mtangazaji mzuri na ni mtu ambaye mwenye heshima na mambo mengi mazuri ambayo anajua.
Msiba ambao ama hakika umetugusa wanajamii wote, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakuja kwa kasi kubwa katika tasnia ya habari nchini Tanzania, lakini pia katika tasnia ya mambo ya music, maana Bongo Flava. Ni dada ambaye nilifahamu nikiwa pale chuo cha Royal wakati nikiwa waziri mkuu. Yeye alikuwa mmoja kati ya wabunge kwenye bunge la chuo, lakini pia nilipofanikiwa kuwa rais wa chuo, kutokana na mchango wake alikuwa akiutoa kwenye bunge, niliweza kumteua kuwa mmoja kati ya mawaziri kwenye baraza langu la mawaziri. Kwa hiyo ni mtu ambaye niseme alikuwa ana mwelekeo chanya wa kuweza kusaidia watu wanaomzunguka, na nakumbuka alikuwa na ndoto kubwa ya kuweza kuwa mmoja kati ya watangazaji wa vituo vikubwa vya kimataifa. Kwa niseme kwamba kuondoka kwake ni pigo kubwa, na hata nilipopata taarifa za kifo chake kwa kweli zilinishtua sana. Nikasema ni Mwenyezi Mungu ndiye aliamua kuchukua, lakini ingekuwa ni maamuzi yetu sisi, Lulu bado tulikuwa tunamhitaji sana. Na hata ukitazama mchango wake alipokuwa Ebony FM, alipotoka Ebony kuja Sibuka na baadaye kuingia upande wa luninga, upande wa Sibuka, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana bado ana hamu ya kuweza kutafuta mafanikio, lakini mafanikio yake hakuwa amejiwekea yeye peke yake. Alikuwa bado ana hamu ya kuweza kusambaza yale mafanikio yake kuwapatia watu wengine. Nakumbuka alipokuwa Royal alikuwa amenifundisha mimi kusoma habari za kiburudani. Mimi nilikuwa nimebobea sana kwenye upande wa habari za ni hard news, lakini yeye alinifundisha akaniambia, Mheshimiwa Rais, unaweza ukafanya burudani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani alikuwa bado hana ule uchoyo wa kugawa kile kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo kuondoka kwake niseme replacement no, ameshatoka, hatuwezi kureplace. La zaidi tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Na sisi tuliobakia kama Watanzania, kama wanahabari, kama wanajamii, tutazame ni kwa namna gani sasa tutaweza kuyaenzi yale mawazo yake, kuenzi yale mambo alikuwa ameacha. Nakumbuka nimetumia kwenye Twitter juzi wimbo wake alioipa jina la Lulu. Ni wimbo ambao ni mzuri, una mafunzo mazuri. Sasa sisi tuliobakia tutazame ni kwa namna gani ile kazi yake iliyobakia, tusiingie kwenye uharamia wa kupoteza ile kazi yake. Tuweze kuichukua ile kazi yake, tuweze pengine kuweza kusaidia jamii iliyokuwa ikimzunguka. Maana Lulu naamini kabisa kwamba alikuwa naamini alikuwa anategemezi wa wazazi wake na wadogo zake. Kutazame namna ambavyo tutaweza kutumia ile kazi aliyoiacha ili iweze kuingia sokoni vizuri na kuweza kusaidia ile familia, lakini pia iweze kuwa ni kumbukumbu katika historia yetu kwamba marehemu Lulu aliweza kufanya kitu hiki kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu la sasa na la baadaye.
Mtu wa kupenda watu, ni mtu akiwa anapofurahi yeye anataka furahi na mwenzake pia. Lulu alikuwa rafiki yangu mpaka naye alipoingia kwenye media pia alikuwa rafiki yangu, kwa sababu tulikuwa ndo watu ambao tunaweza tukafanya kazi kushirikiana, yeye akiwa kama presenter, vile vile ni msanii, alikuwa anapenda kazi, alikuwa anapenda usanii, na mimi nikiwa kama ni msanii, I mean mwanamuziki. Kwa hiyo tulikuwa pamoja, tulikuwa tunashirikiana katika vitu vingi sana, kunipromote na kumsaidia na yeye katika vitu vingine ambavyo alishindwa kufanya, mimi nikamsaidia. Kwa hiyo kutokuwepo kwake, kwanza hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tumsifu Mungu kwa kazi yake kuifanya. Lakini kwa upande wa pili inatupa sisi inatupa huzuni kubwa, kwa sababu tunakuwa tumepoteza mtu ambaye kiukweli kabisa angetupa Angetupa changamoto nyingi katika hii kazi yetu, ikiwemo kutusaidia, kutubeba, kututangaza. Kwa hiyo ni huzuni kwetu. Lulu Mshoni alikuwa anataka kuja kufanya interview na mimi katika studio yangu mpya, Studio 4.12, na ndo alikuwa dhumuni lake kubwa kuja pale kufanya interview na mimi, na nafikiri tulikuwa tumepanga vitu kama hivi tungeweza kufanya baada ya wiki hii hapa, lakini Mungu amempenda. Yeah.
Mimi nilifanya kupigiwa mimi na Dully Sykes akiniambia kwamba bwana Misosi, umesikia mshikaji wetu Lulu amepata matatizo. Matatizo gani? Nikamwambia kuna msiba akafariki. Da, nikashtuka sana kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu pia, kwa sababu tasnia yetu ni moja. Yeye yuko kwenye media house afu na sisi ni watu ambao mnatusupport kama hivi. Kwa hiyo da, nilipata mshtuko kiukweli. Afu mbaya zaidi ni mtu, yani kijana mdogo sana. Kwa hiyo naamini bado alikuwa anahitajika sana kwenye tasnia. Na Sibuka naamini alikuwa anafanya vizuri sana. Na mimi nakumbuka mara mwisho nilifanya naye interview na ilikuwa poa sana. Hata baadhi ya picha alizitag kwenye account yake ya Facebook. Kwa hiyo da, ni mtu wetu yani. Nime appreciate, ndio maana niko hapa tunamsindikiza kwa sababu wote njia yetu moja.
Moja kwa moja kwanza naweza kumzungumzia Lulu Oscar Mkumbo. Alikuwa ni binti ambaye anajituma. Nikizungumzia kati ya watangazaji ambao niliwakuta Sibuka, basi Lulu alikuwa ni mmoja kati ya mtangazaji ambaye alikuwa na kipaji cha aina yake. Jambo lingine naweza kulikumbuka kupitia kwa Lulu. Lulu mimi nimemwachia.